Mimi naitwa Dr. Benson Ndiege, ni mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Ushirika ni dhana ambayo inahusu, tuseme ushirikiano, ndio neno linapotokea. Watu wanaoshirikiana. Unajua huwezi kushirikiana ukiwa mtu mmoja. Ukisema tu ushirikiano maana watu wawili na kuendelea. Na ni kwamba lazima kuna kitu cha kipekee ambacho mnashirikiana, yani mnashare. Kwa mfano, tuna changamoto ya kupata mtaji, mimi na wewe, lakini wote tunalima. Kwa hiyo tunasema tushirikiane ili tuweze kupata mtaji. Tuungane twende kwenye benki tukaombe mtaji. Au tunataka pembejeo, tunaona tuungane kwa pamoja ili tuweze kuwa na uwezo wa kununua pembejeo au kitu chochote kile. Na dhana ya ushirika ni dhana ya uumbaji. Wakati Mungu anaumba sisi ambao ni Wakristo, Mungu alisema baada ya kumuumba Adam, anasema akamwona kwamba huyu mtu hawezi kubaki mwenyewe, ni muumbie mwenzake ili washirikiane. Sasa pale ndipo dhana ya ushirika ilipotoka. Lakini huu ushirika tunaouongelea ni wa kiuchumi zaidi, kwa maana kwamba wakulima, wavuvi, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wanaweza wakaungana ili kupata faida ya pamoja. Sisi, mimi ni mwanauchumi, kiuchumi kuna kitu tunaita economy of scale. Mnapokuwa wengi, kwa mfano sisi ni wakulima wa pamba, nikienda mwenyewe kwenda kutafuta viuatilifu, nikisafiri mpaka Dar es Salaam ambako viuatilifu vipo nikanunua kwa ajili ya mtu mmoja, ni tofauti na tukiungana 10 tukamtuma mtu mmoja kwenda kutuletea vile viuatilifu kwa pamoja. Maanake ile gharama inapungua kwa kichwa. Kwa hiyo dhana ya ushirika ni kushirikiana ili kutatua matatizo ambayo yanawakumba, yawe ni ya kila siku kwa maana ya kilimo, uvuvi, ufugaji, nyumba na maeneo mengine yote. Tumekuwa kwenye maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani. Sisi tulianza kwa Tanzania, tulianza tarehe 28 mwezi wa 6, manake siku ya Jumanne iliyopita. Lakini tunafikia mwisho tarehe 2 mwezi wa 7, manake siku ya kesho, siku ya Jumamosi. Na inakuwa hivi kwa sababu maadhimisho ni siku moja tu, ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 7 kila mwaka ndio maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Lakini sisi ambayo kwa mwaka huu ina maana inakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 ndio Jumamosi ya kwanza. Kwa hiyo dunia yote inaadhimisha siku ya ushirika siku ya Jumamosi, kwa maana ya kesho tarehe 2 mwezi wa 7. Lakini sisi kama Tanzania tulijiwekea utaratibu wa kuwa na kama siku 5, na lengo la hizi siku ni kwamba wanaushirika wapate muda wa kutosha wa kujadili mafanikio yao, lakini pia kujadili changamoto zao, ili wanapokuja kuadhimisha, ambayo inakuwa ni masaa machache sana, wanakuwa ni kuhitimisha tu yale maadhimisho ya siku ya ushirika. Mwitikio ni mzuri sana. Kwanza tulichokifanya, tumekuwa na themes, kwa maana ya kauli mbiu, sio kauli mbiu, lakini kila siku kuanzia tarehe 28 ilikuwa ni siku ya ufunguzi ambayo tulifanyia ufunguzi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Peter Mavunde. Lakini baada ya pale siku ya Jumatano tulikuwa na kauli mbiu ya TEHAMA na wanawake na ushirika. Kwa hiyo tuliongelea TEHAMA, lakini pia tuliongelea ushiriki wa kina mama au wanawake na vijana kwenye ushirika. Kwa hiyo ile siku ilifana sana kwa sababu tulikuwa na kitu kipya cha kipekee, na tulikuwa na kina mama au wanawake waliotoka mikoa ya Shinyanga, waliotoka mikoa ya Singida na Tabora hapa. Na mgeni wetu rasmi siku hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa, Daktari Balozi Batilda Buriani. Ilifana vizuri kabisa. Kwa hiyo mtukio ulikuwa mkubwa kwa namna ambavyo tulikuwa tumetengeneza. Na siku ya Alhamisi ambayo ni jana, tulikuwa na siku ya stakabadhi ghalani. Tulikuwa tunajifunza kuhusu hilo. Na mgeni wetu rasmi alikuwa ni naibu waziri wa uwekezaji, biashara na uwekezaji, viwanda na biashara, Mheshimiwa Kigae, ndo tulikuwa naye. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya pekee pia ambao tulikuwa na wadau mbalimbali kama vile watunza maghala, vyama ambavyo vinafanya shughuli za maghala kuuza mazao kama ufuta, korosho na watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya pekee pia. Na leo ambayo ni siku ya Ijumaa tulikuwa na kongamano la ushirika ambao wanaushirika walipata kujadili mambo mbalimbali kama vile jinsi ya kufanya ukaguzi, kutunza vitabu na benki ya ushirika, yote yalijadiliwa leo. Na mgeni wetu rasmi leo alikuwa, kwa maana siku ya Ijumaa, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Daktari Christine Ishengoma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika kila siku tuliweka kauli mbiu ya pekee ambayo ilifanya mwitikio ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa, na hata ukipita pale uwanjani utaona idadi ya watu ambao wako pale wakipita kwenye mabanda wakiangalia sio tu vyama vya ushirika, lakini wadau wa ushirika. Kuna mabenki, kuna wanaotoa elimu, kuna wanaotoa mafunzo ya stakabadhi za ghala, kuna watu wa NHIF, kuna wadau mbalimbali walioko pale ambao sasa wanavutia wananchi wengi sana kuja kusikiliza na kujifunza kuhusu ushirika na shughuli za ushirika kwa ujumla. Mimi kwanza ni waalike na niwakaribishe wananchi, hasa wale walioko mikoa ya karibu, kwa maana ya kwanza tukianza na mkoa wenyewe wa Tabora, lakini mikoa ya karibu kama Singida, juzi tulipata kina mama wengi sana siku ya kina mama, lakini mikoa ya Shinyanga na maeneo ya karibu, na tunajua kuna wengine wametoka Mbeya, nimeshapata taarifa, wengine wametoka Kagera, na waalika tuhudhurie kwenye siku ya ushirika na tuweze kuonyesha kwamba ushirika kwa Tanzania kwa sasa unafanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti, kuanzia kwenye kilimo, fedha, uvuvi, mifugo na maeneo mengine. Lakini kesho kitu kikubwa zaidi ni kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, ambaye ndiye atakuwa mgeni wetu rasmi. Na naamini kwamba kama ambavyo tunajua atakuwa na mengi ya kutaka kuelezea kutoka kwenye kilimo, ushirika, lakini namna gani ambavyo sasa ushirika unaenda kutafsiri bajeti kubwa ya kilimo ambayo imepitishwa jana au imeisha jana kule bungeni. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje kujumuika na wanaushirika wengine wa mkoa wa Tabora, lakini pia na mikoa karibu, ili waweze kujua mafanikio, lakini pia na namna ambavyo tumejipanga kama ushirika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Mimi nasema kubwa zaidi ni kwamba ushirika sasa hivi unaenda kidijitali. Na tarehe 1 leo tunaanza utaratibu wa kurejista vyama vyote vya ushirika na kuvisimamia kwa kutumia mfumo wa kidijitali. Na niwaombe wanaushirika, vyama vya ushirika kwamba sasa serikali inahama kutoka kwenye analog, kwa maana ya kusimamia vyama vya ushirika, tunakwenda kwenye. Kwa hiyo tunaomba support yao kwamba tutakapokuja na zile program za kusajili basi tupate nguvu ya pamoja. Lakini nikuhakikishie kwamba ushirika umeendelea kusimama na serikali imeipa uzito kuanzia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Kilimo, katibu wetu wa Wizara ya Kilimo pamoja na sisi tume. Ushirika umepewa nguvu na unazidi kubadilika na kubadilisha maisha ya Watanzania. Haya yote ambayo tunayafanya na unavyoona mabadiliko yanayotokea kwa haraka kwenye sekta ya ushirika ni kwa sababu ya utashi wa serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kama ulivyoona hata kwenye shughuli zetu sasa hivi tunaenda kujenga magala, tunapata pikipiki, tunapata magari, vitendea kazi, kompyuta, zote hizi kwa ajili ya kuimarisha ushirika. Kwa hiyo hatuwezi tukasema mafanikio yoyote yale tulionayo, hata hizi sherehe ambazo tunazifanya, furaha hii ambayo unaiona watu wanafurahi, wanasherekea, wanakuja kwa wingi, haiwezi kuwepo kama hatuna utashi wa dhati kutoka kwa kiongozi wetu wa taifa.